Alhamdulillah, alhamdulillahi al-ghafuri at-tawwab alladhi wa'ada as-sa'imina bijazili thawab waja'ala as-siyama junnatan wa amanatan min al-'adhab. Nahmaduka ya Allah hamda ash-shakirin wa nastaghfiruka istighfar al-musrifin wa nalja'u ilayka luju'a al-mudtarrin wa nusalli wa nusallimu ala khairil khalqi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi alladhi awdaha as-sabila ila al-huda wa bayyanahu wa arshada ilayhi wa aqama al-hujjata 'ala al-'alamin. Walhamdulillahi alladhi anzala 'ala 'abdihi al-kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Faha al-abiru idha dhakartu Muhammadan wan nuru ashraqa wadh-dhalamu tabadda. Salla alayka Allahu ya nab'a al-huda ma tara tayrun fi as-samai wa gharrada. Ayuha al-mustami'una al-kiram, awwalan usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala. Wa'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu lana wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wa qala al-habib al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam hina su'ila an akthar ma yudkhilu an-nas al-janna, awwalan qala taqwa Allahi thumma husnul khuluq. Wa qala qailun idha al-mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi 'asiya. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa uwingi wa neema ambazo ametuneemesha na anaendelea kutuneemesha kila siku, ikiwemo neema tukufu ya uhai pamoja na afya. Sasa Allah tabaraka wa taala ametupa neema ya uhai pamoja na afya ili tuendelee kuyatenda matendo mazuri, matendo ambayo huenda kwa fadla na rehma na huruma zake Allah tabaraka wa taala itakuwa ndiyo sababu ya mimi na wewe kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Tunamuomba Allah jalla jalalu atudumishe katika kuyatenda matendo ambayo yatatuokoa siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kuihusia katika suala zima la kumwogopa na kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani ucha Mungu ndilo jambo ambalo Allah tabaraka wa taala ametaka tuishi nalo. Lakini pia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa usia ambao alituachia ni kushikamana na sifa tukufu ya uchamungu. Lakini pia waja wema waliotangulia al-arifuna billah walitambua thamani ya kumcha na kumwogopa Allah tabaraka wa Mpaka wakafikia mahali wakatuambia maneno mazuri sana. Wakasema, tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin 'asha hina min ad-dahr. Walizungumza maneno wakasema, tazawwad min at-taqwa, beba akiba ya uchamungu, akiba iliyokuwa bora mbele ya Allah siku ambayo utarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala. Beba akiba ya uchamungu, fa innaka la tadri, kwani kwa hakika ya wewe hautambui wala haujui wala haufahamu. Idha janna laylun hal ta'ishu ila alfajri, hivi utakapoingia wakati wa usiku, je, wewe utakuwa hai mpaka alfajiri? Kwa maana hujui ya kwamba ukilala kama utaamka. Ndio tunarudi katika zadi takwa, akiba iliyokuwa bora mbele ya Allah tabaraka wa taala ni akiba ya uchamungu. Wakazungumza akasema tena, fakam min sahihin mata min ghairi illatin, ni wangapi katika watu ambao walikuwa ni wazima na afya zao? Ni wangapi katika watu ambao walikuwa ni wazima na manguvu yao, lakini mata min ghairi illatin, wamekufa pasina sababu, pasina ugonjwa wa aina yoyote. Yani jana unakuwa na rafiki yako, yani ulikuwa na rafiki yako siku ya jana, lakini leo tahamaki unapewa taarifa ya kifo chako. Tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr. Ndugu zangu katika imani, wa'lamu anna al-ayyama tamurru wa tamdhi wa tasra, tufahamu ya kwamba hakika ya masiku yanakwenda kasi, hakika ya masiku yanakwenda mbio, hakika ya masiku yanakwenda na kuisha kwa haraka mno. Lakini pia jambo lingine tufahamu, anna Ramadhana fursatun adhima, hakika ya Ramadhani ni fursa iliyokuwa kubwa katika maisha ya Muislamu. Ndugu zangu, kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni neema iliyokuwa kubwa sana. Kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni neema iliyokuwa kubwa na yenye utukufu, hasa hasa kwa mtu ambaye atafikiwa na Ramadhani akiwa na hali ya uzima na afya katika mwili wake. Ni wangapi katika watu ambao walitamani kufunga pamoja nasi, lakini kutokana na dharura ya maradhi waliokuwa nayo wameshindwa kujumuika nasi katika ibada tukufu ya funga? Ni wangapi katika sisi ambao walitamani kufunga pamoja na sisi, lakini kwa mabalaa na matatizo na kukosa amani katika miji yao na nchi zao imekuwa ni sababu ya wao kutokushirikiana pamoja na sisi. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Allah Jalla Jalalu awape afya wale wagonjwa ambao wameshindwa kufunga pamoja nasi, lakini pia tunamwomba Allah ajalie wale watu wenye matatizo ya kila aina kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Allah awaondeshee matatizo hayo. Walisema wenye kusema, wakazungumza wakasema, kam kunta ta'rif mimman sama fi salafin min baini ahlin wa jiran afnahum almaut wastabaqaka ba'dahum hayyan fama aqrabu alqasi. Walizungumza wakasema ya kwamba ni wangapi katika watu ambao ulikuwa unawafahamu wewe Muislamu, watu ambao ulifunga nao katika Ramadhani iliyotangulia, lakini Allah tabaraka wa taala kwa kadari zake na uwezo wake akajalia umauti ukawachukua. Hivyo ni fursa iliyokuwa kubwa kwamba sisi tuliofikishwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani sio kwa mapenzi yetu sisi, Allah na makusudio yake maalum, ndiyo maana akatujalia tukaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Jalla Jalalu atudumishe katika kuyatenda mazuri Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka Ramadhani inaondoka, tusiwe ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Ikhwatal iman, Ramadhani ina fadhila nyingi sana. Fadhila ya kwanza inapoanzia ni pale ambapo Ramadhani ama somu Ramadhani huwa ruknu rabiu min arkani lislam. Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nguzo ya nne katika zile nguzo tano za Uislamu. Yaani Uislamu wako ili ukamilike, basi inatakikana katika yale mambo matano ndani yake iwemo funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na jambo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia ama ametulazimisha kutekeleza ibada ya funga lihikamin adida, kwa hikma zilizokuwa nyingi na tofauti tofauti. Lakini hikma iliyokuwa kubwa ni kwamba ili tuweze kupata sifa tukufu ya uchamungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Qur'ani katika Suratul Baqara, anaanza kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah, ukweli wa kumwamini, kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa na mmelazimishwa kutekeleza ibada ya funga kama vile ambavyo walifaradhishiwa na walilazimishwa watu ambao waliishi kabla yetu huko nyuma. Unaweza ukajiuliza, wewe muumini unafunga ili kiwe nini? Kwa nini unafunga? Na inawezekana malengo ya funga yakawa hayafikiwi ni kwa sababu hatuelewi tunafunga kwa sababu gani. Allah anabainisha, anasema la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa na sifa tukufu ya uchamungu. Lakini mbali na hayo, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anaelezea yale mambo matano ambayo yanaushikilia Uislamu, alisema buniya lislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa na umeshikiliwa juu ya mambo matano. Akataja jambo la kwanza, akataja jambo la pili na la tatu, kisha akataja la nne, akasema wasaumu Ramadhani. Na jambo lingine ambalo linashikilia Uislamu wa Muislamu ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, elewa ya kwamba ukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi upo katika jambo ambalo ni adhimu, jambo kubwa sana, jambo ambalo ni bora. Kuna watu wanatamani ama walitamani kufunga, lakini kwa uwezo wa Allah na kadari zake Allah tabaraka wa taala, Allah hakuwajalia kuwa ni miongoni mwao. Ndugu zangu, waalamu anna siyama junna, tuelewe ya kwamba funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni junna, ni ngao, ni kinga, ni kizuizi kinachomzuia mtu kuingia katika maasi ya Allah, ni kizuizi kinachomzuia mtu kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hayo, waalamu anna siyam, tuelewe ya kwamba funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sababu ya kusamehewa madhambi na Allah tabaraka wa taala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi alizungumza akasema, man sama ramadhana, yeyote yule ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan wa ihtisaban, akawa na imani ya kweli ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, lakini pia akawa ni mwenye kutaraji malipo ya Allah subhanahu wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi huyu mtu atasamehewa madhambi yake ambayo ameyafanya, madhambi yaliyotangulia kwa kule kufunga kwake mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna katika wanadamu ambaye atasimama na kujinadi na akasema ya kwamba jamani, mimi sina dhambi hata moja, jamani, mimi sina madhambi, sijamuasi Allah. Kullu ibni adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Mtume anasema wanadamu wote ni wakosefu, lakini mbora wa kukosea mbele ya Allah ni yule ambaye atajua kwamba nimemuasi Allah, nimemkosea Allah tabaraka wa taala, kisha Akarejea kwa Allah kwa kutubia juu ya dhambi aliyoifanya. Ina maana kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fursa iliyokuwa kubwa sana, kwa sababu ndani yake tunapata kusamehewa madhambi na Allah tabaraka wa taala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani. Lakini mbali na hayo, itakapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, milango minane ya pepo hufunguliwa, lakini milango ya moto hufungwa. Bwana Mtume anasema idha jaa Ramadhan futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nar wa suffidat ash-shayatin. Mambo matatu anasema Mtume, utakapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, milango minane ya pepo hufunguliwa, lakini pia milango ya moto hufungwa, lakini mashaitani huwa wanafungwa minyororo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anabainisha haya yote katika hadithi na maeneo mengine mbalimbali, akaelezea akasema, inna fil janna baban, inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan, hakika huko peponi kuna mlango maalum, mlango ambao unaitwa Rayyan, la yadkhulu minhu illa as-saimun, hataingia yoyote katika mlango huo isipokuwa watu ambao walikuwa wakifunga, wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume akasema siku ya Kiyama patanadiwa, aina saimun, wako wapi watu ambao walikuwa wakifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Watasimama watu ambao walifunga. Watakaposimama wataingia katika mlango wa Rayyan, mlango wa pepo. Watakapoingia utafungwa ule mlango, falam yadkhul minhu ahadun illa saimun, hatoingia yoyote katika mlango huo isipokuwa watu ambao walikuwa wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, tumuombe Allah jalla jalalu, tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie siku ya Kiyama tuwe ni miongoni mwa watu ambao wataitwa aina saimun, wako wapi waliokuwa wanafunga? Tumuombe Allah ajalie tuwe ni miongoni mwao ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu lakum ma tasma'un, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu wa sallama ala an-nabiyil mustafa Muhammadin ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manafi sallallahu alayhi wa sallam, amma ba'd. Usikum wa nafsi maratan ukhra bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kwa mara nyingine sambamba na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah. Tufahamu ya kwamba Ramadhani imekuja kwa hikma. Ramadhani imekuja kwa makusudio. Haijaja Ramadhani ikawa imekuja tu abathan, yani ili mradi tu, bali Allah tabaraka wa taala ametuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kujipinda na kufanya khairat na hasanati mbalimbali. Hatusemi mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kufanya khairati, bali tunasema mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuzidisha kufanya mambo mema. Hatusemi mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kufanya ibada, bali mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuzidisha kufanya ibada. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuzidisha kusoma Qur'ani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuzidisha kufanya adhkar na kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa wingi. Ndugu zangu katika imani, anna thawaba siyami Ramadhan la tuaddu wala tuhsa, hakika malipo na thawabu anazozipata mtu ambaye anatekeleza ibada ya funga, la tuaddu, hazidhibitiki, malipo yake hayafahamiki, Hiyo ni sirrun baina al-abdi wa rabbihi, ni siri iliyopo kati ya mja na Allah tabaraka wa taala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza kupitia hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Huraira anasimulia, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Allahu tabaraka wa ta'ala. Mtume anazungumza anasema, amesema Allah tabaraka wa ta'ala. Hadithul qudusi. Anasemaje Allah? Anasema kullu amali ibni adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kila amali, kila jambo ambalo anakuwa analifanya mwanadamu, fa innahu, hakika jambo hilo ni la kwake yeye, illa siyam, isipokuwa funga. Allah anasema fa innahu li, funga hiyo ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayesimamia malipo ya funga hiyo. Kwani ibada zingine anayelipa ni nani? Ibada zingine anayelipa ni Allah tabaraka wa taala, lakini mpaka ziandikwe na malaika wa Allah, malaikatur rahman alladhina la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Lakini funga, Allah anasema fa innahu li, hakika ibada ya funga ni ya kwangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiye nitakayelipa. Maana yake ni moja kwa moja. Katika vitu ambavyo havifahamiki malipo yake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu wa mwenye subira. Mtu wa kwanza ni mtu wa subira, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah anasema anawalipa wale watu ambao walikuwa na sifa ya kusubiri malipo yao ambayo hayana idadi, hayana hesabu. Lakini mtu wa pili ni mtu ambaye alitekeleza ibada ya funga, malipo yake hakuna yeyote anayejua isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, inatupasa tuweze kuyatumia haya masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani vile ipasavyo. Ni wakati wa wewe na mimi tujiulize katika nafsi zetu, tangu Ramadhani imeanza, Ramadhani mosi mpaka leo, ni kheri gani umeifanya ya kutafuta radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na masiku ndio yanakwenda hivyo, inaanza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yani kidogo kidogo mpaka siku utakuja kushtuka, kumbe Ramadhani tayari imekwisha. Unakuwa ni miongoni mwa waja ambao wamepata hasara, tena hasara iliyokuwa kubwa sana. Sasa kabla ya kufikia huko ambako tunakusudia kufika kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, hebu jitizame, umebadilika hizi siku mbili tatu ulizozifunga? Umebadilika au umekuwa vile vile kama upo nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu zangu katika imani, jambo lingine tunakumbushana na kuhusiana katika jambo lililokuwa kubwa, jambo ambalo ni miongoni mwa akhta'i saimin, ni miongoni mwa makosa ya watu wenye kufunga. Sisi hapa ambao tunajiita ni wafungaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna makosa mengi ambayo tunayafanya, huenda kwa kutokujua ama kwa makusudi au kwa mazoea tuliyokuwa nayo. Jambo zima la kupoteza wakati, dhaya'ul waqti ashaddu min al-maut, kupoteza wakati ni hatari sana kwa muumini kulikoni mauti. Sasa mtu anaamua, anasema wacha niende nikapoteze muda, yani anazungumza kabisa, nikapoteze muda, nikasogeze muda. Umeisoma Qur'ani ndugu yangu Muislamu, umefanya adhkari mpaka unapata muda wa kupoteza muda tena. Hiyo ni hatari iliyokuwa kubwa katika maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe ya kwamba kufunga sio kujizuilia tu na kula na kunywa. Ibnul Qayyim anazungumza, anasema kumwelezea mtu ambaye aswaimul haqiqi, ambaye amefunga kikweli kweli, mfungaji wa kweli ni nani? Huwa alladhi samat jawarihuhu anil atham. Mfungaji wa kweli ni yule ambaye viungo vyake vya mwili vyote vimefunga kutokana na madhambi na makosa.
Ikiwa wewe umefunga, basi ulimi wako ufunge, kwa maana uzuilie na kuzungumza maneno ya uongo. Uzuilie ulimi wako na kuwazulia watu mambo ya uongo. Uzuie ulimi wako na kuzungumza na kufanya umbea umbea na kuwa miongoni mwa watu ambao wanafanya mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Lakini pia anazungumza kumwelezea mtu ambaye amefunga kikweli kweli, ni yule mtu ambaye viungo vyake vimesalimika. Yaani kama ni mkono, basi mkono wako nao ufunge, usishike ya haramu. Kama ni mdomo, na mdomo wako nao ufunge, usizungumze maneno ya uongo. Kama ni miguu, na miguu yako nayo ifunge, isiende katika mambo ya haramu. Kila kitu katika mwili wako kinatakiwa kiwe kimefunga. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah Jalla Jalalu atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao watakayoyasikia haya na kuweza kuyafanyia kazi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao wataitwa siku ya Kiyama katika mlango wa Rayyani. Tunamuomba Allah Tabaraka wa Taala atudumishe tuweze kuifunga Ramadhani mpaka mwisho kwa salama na amani. Lakini pia tunamuomba Allah Tabaraka wa Taala atukubalie ibada zetu zote tunazozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana ya ilaha al-awwalin wal akhirin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum.